Wakazi wa Tuthu katika eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a, wameandamana kupinga kuondolewa kwa vifaa vya ujenzi wa barabara katika barabara ya Tuthu kuelekea Kanyenyaini baada ya mkandarasi mkuu kusitisha shughuli za ujenzi huo. Kulingana na wakazi, ujenzi wa barabara hiyo umepuuzwa kwa muda mrefu, huku wakiapa kuzuia kuondolewa kwa vifaa hivyo mpaka pale kilio chao kitakaposikilizwa.
Kwa miaka wakazi wa eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a, wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa muungano mzuri wa barabara. Leo wakiandamana kupinga kuondolewa kwa vifaa vya ujenzi wa barabara ya Tuthu kuelekea Kanyenyaini baada ya mkandarasi kudaiwa kutaka kuhamisha vifaa hivyo na kupeleka sehemu nyingine ya ujenzi wa barabara. Kulingana na wakazi, barabara hiyo ya kilomita takribani 13 inayounganisha Tuthu na Kanyenyaini ni kiungo muhimu cha kiuchumi, kwani wengi hutegemea barabara hiyo kusafirisha mazao yao kama vile chai na kahawa kwenda sokoni.
Kwanza tuko na hasira kubwa tukiwa kama watu wa Tuthu, tukiwa hapa kwenye hii site ambaye tuna hifadhi hii material ya kujenga barabara. Tunasema kama watu wakaaji wa Tuthu, hakuna material itatoka hapa mpaka barabara yetu ya kutoka Kanyenyaini kwenda Tuthu tuwekewe lami. Juu ya kwamba tangu tupewe uhuru hatujawahi pata lami mpaka wa leo. Ndio sasa tu kama watu wa Tuthu tumesema hakuna material itatoka hapa. Na tutafunga geti na hakuna mtu yeyote ataingia hapa kama ni nani ama ni nani, kabla barabara yetu iwekwe lami. Kwa hivyo sisi hatutaki kujua mtu wa one term ama two term. Sisi tutachagua ule ambaye atatuwekea barabara yetu lami, na huyo ndio atakuwa wetu.
Aidha, baadhi ya viongozi wa eneo hilo wameunga mkono maandamano hayo wakishikilia mkandarasi lazima akamilishe ujenzi huo.
The other day we got a leave that they are terminating a contract with the landowners. Therefore, they are about to leave. One thing we have agreed as members of the public and people around that village, that we will not allow anything to come out of that site until they first of all do Kanyenyaini to the road. I got a leave the other day. They came and took around 900 tanks of bitumen, and I think it remains around 1,600. I want to tell them that they will not touch anything else from that quarry. We will not allow even those machineries that are there, even anything that is in that quarry, we will not allow anything to come out of that. Therefore, we want to promise, we want to tell the PS, we want to tell the CS that as residents of Kanyenyaini Tuthu Road, and even residents of Kanyenyaini, we have agreed before they take anything out of that quarry, they must first of all finish that road.
Wakazi vilevile wameeleza kuwa hali mbaya barabara hiyo imekuwa sababu ya ajali za mara kwa mara katika eneo hilo.
Kuna mahali walituachia shimo, watu wa pikipiki wanaanguka huko, wengine wameharibiwa meno, wengine vichwa. Hata mimi kama mtu wa bodaboda nikipata mtu wa kubeba siwezi beba kwenda hii Tuthu kwa sababu hiyo mlima walituachia hivyo na kuna shimo unaaguka mpaka unateremuka pale kwa maji. Kwa hivyo naomba hii watu wa Kenya watumalizie hii barabara kwa sababu watu wengine wamevunjika miguu, wengine mikono sababu ya hii barabara.
Wakiapa kamwe kutoruhusu vifaa hivyo kuondoka eneo hilo, wakazi sasa wanaiomba serikali kuingilia kati, huku wakiapa kuendelea na maandamano hadi malalamiko yao yatakaposikilizwa. Mpira sasa upo katika uwanja wa mkandarasi kutimiza matakwa ya wakazi ama kushuhudia maamuzi ya wakazi hao wenye ghadhabu. Brian Ouma, Runinga ya KU.